Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza?
Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, gumu lolote
Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
Haleluya!
Je, kuna neno gumu lolote
Ndiyo Bwana,
usiloliweza?
Rudia tena, tazama Bwana.
Tazama, wewe ni Bwana
Haleluya!
Mungu wa wote wenye mwili.
Paza sauti yako. Je,
Je, kuna neno gumu lolote
Kuwa na chapa na wewe. Kama ziko chapa za kichawi, ziko chapa za wokovu au machapa za Kristo. Paulo mtume aliwaambia, tangu sasa mtu asinitabishe, ile Matendo ya Mitume, asinitabishe kwa kuwa nazichukua nini? Chapa zake Kristo. Wapi? Ndani yangu. Kuna chapa unaweza ukazibeba au ukawekewa ndani ama nje. Maana yake unaweza ukawekewa rohoni ama mwilini. Na mwilini inawezekana kwenye mwili wako moja kwa moja, ama kwenye ardhi, ama kwenye nyumba, ama kwenye kitu chochote. Lakini kiroho unaweza pia ukawekewa hivyo hivyo, ukatamkiwa neno. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kidogo utakuwa umenielewa wale ambao mkwepo. Amen. Turudi nyuma kidogo tuangalie Waefeso 1 mstari wa 13 hadi 14. Waefeso 1 mstari wa 13 hadi 14. Tuangalie hapo. Bible inasema,
Maana
maana
mmesikia habari za mwenendo wangu
mmesikia habari za mwenendo wangu
zamani katika dini ya Kiyahudi.
Ndio nasoma kweli.
Mliingia ndani ya Kristo.
Mliingia
Ndani ya Kristo.
Mliingia ndani ya Kristo.
Mliposikia neno la kweli.
Mliposikia neno la kweli.
Injili ya wokovu wenu.
Juu Injili ya wokovu wenu.
Injili ya wokovu wenu. Kisha kuamini.
Mkisha kuamini Ndani yake.
ndani yake. Mlitiwa muhuri.
Mlitiwa muhuri.
Yaani Roho Mtakatifu.
Yaani Roho Mtakatifu Aliyeahidiwa.
aliyeahidiwa.
Amen. Asante. Nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema, neno la kweli, habari njema Za wokovu wenu.
mmekwisha kusikia neno la kweli, habari njema, za wokovu wenu. Tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule
Tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho, mkatiwa muhuri na nani?
Na Roho yule wa
Kama kuna roho anatia muhuri, ujue kuna wachawi wanatia muhuri. Sio unanielewa? Sio unanielewa? Kama kuna roho anatia nini? Muhuri. Huyo roho anaweza akawa wa Mungu, lakini pia anaweza akawa roho wa shetani, kwa kuwa shetani anaiga mfumo ule ule ambao Mungu anautumia ili kufanya na kuendeleza mapenzi yake katika ufalme wake duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, unaona Yesu alipokuwa anazungumza habari ya kwamba kila atakayeuona msalaba atafanya nini? Atakombolewa, ataokolewa, si ndio? Hiyo amina haitoshi.
Amen.
Hiyo amina haitoshi. Yesu aliposema kila atakayeuona msalaba, mkiuona wa msalaba mtafanyaje? Mtapata ukombozi. Cheki, wakati anaenda msalabani, shetani alifanya mambo yake, na ndio maana akasababisha wanyang'anyi wawili au watu wawili, wakosaji wangapi? Wawili. Msalaba wa Yesu na Yesu mwenyewe wakawa katikati, si ndio? Huku na huku majambazi, si ndio? Jambo la shetani pale halikuwa tu kuonyesha kwamba kuna wahalifu wako pale, ilikuwa ni kuwachanganya wautazamao msalaba, kwamba tuutazame msalaba upi sasa, na yeye aliyepo kwenye msalaba nani tumtazame? Na hata leo kuna watu wengi wanachanganyikiwa duniani, wanaangalia nini cha kufuata na nini sio cha kufuata. Na ndio maana katika jumla ya maisha yako yote Yesu akaondoa wasiwasi wako na mashaka yako, kwamba ili unipate au ili ufanikiwe unahitaji kuijua njia ya kweli. Na ndio maana akaja akajitambulisha akasema, mimi ndiye njia ya kweli, sio tu ya kweli, na uzima. Maana yake kama iko njia ya kweli na uzima, iko njia ya uongo na mauti. Hiyo amina haitoshi. Nataka uwe sasa, nisikilize. Kwa hiyo anaposema mlichapwa nini? Chapa ama mliwekewa muhuri kwa Roho. Ni roho yupi? Soma hapo. Kwa Roho
Na Roho yule wa ahadi.
Roho yule wa ahadi, Roho yule wa ahadi. Kiswahili cha kisasa hapo anasemaje? Hiyo Roho wa ahadi anasemaje?
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu. Unaona sasa? Na utajuaje ni Roho wa ahadi? Utajuaje ni Roho wa ahadi? Utajua ni Roho wa ahadi kwa sababu Yesu wakati anataka kuondoka aliwaambia, nitawaagizieni nani? Msaidizi aliye Roho Mtakatifu, yeye atawafundisha. Kwa hiyo tunaona Roho wa ahadi ni Roho Mtakatifu aliyeshuka siku ya Pentekoste. Atashuka na kwako leo, atashuka na kwako leo, atashuka kwenye maisha yako, atashuka kwenye ndoa yako, ataifanya kuwa takatifu. Hata kama mlichukuana mashineni, mtakuwa takatifu. Hata kama ulibebwa kwenye lambo, utapatikana kwenye utakatifu. Oh, mwambie jirani yako, wewe ni mtakatifu wa Bwana, kwa kuwa una chapa ya Roho wa ahadi.
Wewe ni mtakatifu wa kwa unachapa ya
Na kama una chapa ya Roho wa ahadi, lazima ahadi za Bwana zitimilike kwako. Huwezi ukatembea na chapa ya ahadi wakati ahadi hazitimiliki kwako. Maanake kama una chapa ya ahadi, utaibeba ahadi ya Bwana, utaenda nayo mbele zake, naye ataiona muhuri wa ahadi, anasema Yesu huyu ana haki ya kupokea. Oh, pokea uwezo wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. May you receive in the name of Jesus. Pokea neema ya chapa za Roho Mtakatifu. Wokovu ulio nao, narudia tena, ni chapa ya kukutambulisha wewe ni nani kwenye mfumo na ufalme wa mbinguni. Sema amina. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alisema utawezaje kupona usipojali wokovu mkuu namna hii? Manake alikuwa anazungumza kama umepokea NIDA, usipoijali hiyo NIDA, mpaka leo kuna watu hawana NIDA. Kama kuna mtu ana chapa ya nini, ya mpiga kula, usipojali huwezi ukaenda kupiga kula. Unanielewa ninachosema? Kwa hiyo mambo yote unayoyaona duniani yanayotendeka ni mfumo wa mtu ana chapa ya nini, ya mpiga kula, usipojali huwezi ukaenda kupiga kula. Unanielewa ninachosema? Kwa hiyo mambo yote unayoyaona duniani yanayotendeka ni mfumo wa kimbingu, lakini wengine wanatumia vibaya. Nimekuja kutambulisha kwamba unazo chapa za wokovu zitakazokusaidia kufanyika wewe mlisi pamoja na Kristo. Haleluya!
Amen.
Bible inasema ya kwamba wote waliompokea aliwapa uweza. Huo uweza ni nguvu za Roho Mtakatifu, na kwa sababu hiyo tunazaliwa kwa hizo nguvu kwa mara ya pili. Huwezi ukazaliwa mara ya pili kama huna Roho Mtakatifu. Kwa hiyo chapa ya kwamba wewe umezaliwa mara ya pili ni huo uweza wa Roho Mtakatifu ndani yako.
Amen.
Sema amen. Bible inasemaje?
Bible inasema ndiye yule arabuni ya urithi wetu ili kuleta ukombozi wa miliki yake, Miliki yake.
Bible inasema ndiye yule arabuni ya ulisi wetu ili kuleta ukombozi, kuleta ukombozi wa nini? Wa miliki yake. Leo nimekuja kutangazia ukombozi wa miliki yako. Wewe ni mtu wa miliki ya Bwana. Wewe ni mtu wa miliki ya Bwana. Unamiliki duniani katika jina la Yesu. Unamiliki duniani katika jina la Yesu. Biblia inasema hawa ni walisi walisio pamoja na Kristo, na ndio maana anasema kwamba ili nikupiganie, ili niwe msaada kwako, ili niwe mkombozi kwako, ita tu jina lililobeba chapa ya mkombozi, yaani Yesu Kristo. Kwa hiyo jina la Yesu ni chapa, kama lilivyo jina lako likiandikwa mahali popote, hakuna akamgisha mwingine isipokuwa yule tunayemjia mahali hapa. Hakuna Moses mwingine isipokuwa huyu anayehubiri. Mimi ndiye mimi, wala hapana mwingine. Na ndio maana Yesu akasema ya kwamba kwa jina hilo kila goti litapigwa, kwa jina hilo kila ulimi utakiri, kwa jina hilo kila jicho litamwona, kwa jina hilo mapepo yanakimbia, oh, kwa jina hilo magonjwa yanapona, oh, kwa jina hilo mashtaka yote yanafutwa, kwa jina hilo. Hebu nyanyuka, sema kwa jina la Yesu, jambo lolote lililoamuliwa ulimwengu wa roho ninaliangusha kwa jina la Yesu. Mauti yoyote, mitego yoyote, ajali yoyote, anguka kwa jina La Yesu. Amen.
Amen.
Unaweza ukaketi.
Yes.
Sikiliza, hii chapa ya wokovu automatically unaanza kuhesabiwa haki ya kumiliki ulimwengu wa roho na mwilini. Bible anasema ametupa baraka zote za mwili na za roho. Kwa hiyo kama